Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee kukupasha na kumbuka kwamba methali yetu ya siku ni Mungu muumba, Mungu muumbua. Naona jumbe zenu zinazidi kutiririka kwenye mitandao yetu ya kijamii, endelea kuzituma.
Na mtazamaji, kwingineko, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amehimiza vyuo vikuu vya humu nchini kuanzisha miradi ya utafiti itakayolipatia taifa hili msukumo wa mageuzi ya kiviwanda.
Aidha, waziri wa elimu vilevile amehimiza taasisi za elimu ya juu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata ujuzi unaohitajika katika kuwawezesha kuchangia kikamilifu katika utekelezaji wa ajenda ya maendeleo ya taifa.
Taifa hili limekuwa likishuhudia ukuaji wa teknolojia katika sekta mbalimbali, na sasa Wizara ya Elimu inatoa changamoto kwa vyuo vikuu kukumbatia kikamilifu masomo kuhusu matumizi ya akili mnemba.
Where are we now in the fourth industrial revolution, where the entire world is talking about AI, robotics, which is going to be revolutionary, transformative in many ways, and we cannot be able to remain behind. And we expect the universities to take the lead in this.
Waziri Machogu aidha amehimiza vyuo vikuu kubuni suluhu za kudumu kuhusu utekelezwaji wa mtaala wa umilisi CBC pamoja na ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi yanayolenga kuinua watu wa mapato ya chini almaarufu BETA. Machogu alisema haya alipohutubia zaidi ya wajumbe 300 waliohudhuria kongamano la nne kuhusu utafiti na ubunifu jijini Nairobi.
It is therefore incumbent upon universities as leaders in knowledge creation, research and innovation to find solutions to the myriad of challenges in our society.
Wakihutubia kongamano hilo, wadau kutoka vyuo vikuu vya umma na vile vya kibinafsi walisisitiza haja ya ufadhili zaidi kwenye kazi za utafiti na ushirikiano wa karibu miongoni mwa taasisi husika katika nyanja za utafiti.
And universities can promote interdisciplinary research by breaking down traditional academic silos and encouraging collaboration across different fields and disciplines.
It is our humble appeal through our CS to the government to gradually increase the allocation to research until we reach the desired target.
Joseph Wahungu nikiripotia Darubini.